Mliguza bei ya mayai tukanyamaza, si ndio? Saa hii mumeanza kuingilia hadi kachumbari. Nyanya inaulizwa nini? Nyanya. Mnataka kumaliza mayai pasua na waona. Nyanya sasa huwezi pata nyanya ya 5, ya 10 sasa ndo zimeanza kujificha, zinaonekana 1 1. Mayai inashindana na nyanya bei saa hii. Sasa mayai pasua sha sha. Mnataka kuua hiyo kitu, si ndio? Manongo nyinyi. Walai mukiguza kitunguu, sijui tutafanya nani. Kitunguu tu si, hizo sasa hizo mshaguza kabisa na sijui mtaachilia lini. Kitunguu mtalia kama hiyo kukatakata kitunguu.
As a person mwenye anapenda kuona chakula yake ikiwa red juu ya kuweka nyanya mingi. Hizo bei mpya za tomatoes. Jamani, nyanya tatu 50, moja mbao. Itabidi nimenunua sasa food color.
Watu wengine huku wamenyamaza na bei ya nyanya imeguzwa. Yaani nyanya tatu ilikuwa 20 bob. Saizi nyanya tatu ni 50. Kwani ina compete na bei ya mayai? Lakini uzuri tomato paste ni 25. Chaguo ni lako. I hope hadi mko kadi.
Guys, welcome back to our YouTube channel. So yesterday manze, hiyo time yenye kuna time yenye mvua ilikuwa inanyesha huku place naishi. So nikatoka nje nikagundua manze sina nyanya. So nikatoka nje kununua nyanya manze. Wewe wewe wewe, wacha niende kununua nyanya nipate nyanya moja ni mbao. Yaani nyanya moja na si ati ni kubwa, nyanya moja. Manze guys, this is getting out of hand. The situation is getting sahi mayai sijui imefika 17 bob, nyanya sahi ni mbao na hiyo ni nyanya ndogo. So ukitaka nyanya mzuri comfortable moja ni 25 ama 30 bob. Yaani like sahi yani nyanya ina compete na avocado. Sasa ni avocado tutanunua ama tutanunua nyanya? Hmm? Ni mbaya guys. Ni mbaya guys. Like yani like, this is something that we need to talk about. Kwa sababu haiwezi kuwa hivyo. How can sasa hii nyanya ikiwa expensive. Na unajua kuna watu wenye hadi wanatesekanga design yenye wanakula nyanya wanaweka chumvi wanalala. So sasa hii nyanya imefika hata ni heri ununue sukari, like ina compete na sukari. Ina compete na unga nyanya. This is getting out of hand bwana. Na venye kuna watu kama sisi hatuwezi kula chakula bila nyanya. Why? Nyanya inapanda bei aje? So this is something that Kenyans are complaining about. I want you to watch some of the videos of Kenyans complaining about manze. Na hiyo story manze, hata unaweza niekea nyanya hapo through that trail nita appreciate bana. Niekea tu hata ya nyanya hata tena I will appreciate. So watch the videos, then we'll come back and talk more about it. Don't forget to like, don't forget subscribe, don't forget support the channel. See the videos.
Mtanyamaza tu na nyanya zimefika 30 bob. Nyanya moja 30. Kwani avocado ya red? Eh? Asa tunyanyasa tu hapa. Nyanya zimepanda bei bana. Eh? Nyanya, the prices of tomatoes are unfathomable. Nyanya zimepanda bei sahi ni kama tutumia tomato paste ama tu imagine tu chakula ni red. Juu hata mimi sionangi taste ya nyanya kwa chakula. Nyanya, the cheapest nyanya unaweza pata sahi ni mbao. Mbao nyanya inatoshana hivi. Mbao. Wanatunyanyasa. Wanatunyanyasa walai. Hapana, hatutakubali. Wewe kubali tuende maandamano ya nyanya. Juu hakuna venye sahii kachumbari unaekewa hivi. Kachumbari sahii bana ukinunua mayai kachumbari labda story. Unaekwa kachumbari hivi. Juu anakwambia nyanya ziko, nyanya zimepanda bei. Ewe yako.
Wakati avocado ilikuwa inapanda bei ikafika 100, mimi tu ndiye niliongea. Nyinyi mlikuwa mmenyamaza hivyo, hamkuwa mnaongelea avocado kupanda bei. Sasa nyanya ndio hizi zimeenda. Zimeenda 50. 50 ndio hiyo moja inapotea, ndio hii. Hizi ni za 50, 50 bob. Nyanya tatu 50 bob. 50 bob. Ishi nyanya ithatu, tatu tu hivi 50 bob, na mmenyamaza hivyo tu. Niongee peke yangu. Sasa situulizane, kwani kunaendaje? Tuliwaachia wamama wa vibanda wenye wanauza hizi vitu, tulinyamaza tu, mkapandisha avocado, mkapandisha avocado kutoka 5 bob mkaenda 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 90 mpaka 100. Tukiwa tumenyamaza. Sasa nyanya mumetoa 3 5, 3 10, mkaenda 3 30, hata hamukwenda 30. Mumeruka 30, mkaruka 40, sasa mkaenda 350. Hii ni very unfair. Very unfair, eh? Sasa nchi yote itasimama kitende, tutasimama twisti, tutasimama vikali na tutakemea hiyo mambo ya kutupandishia nyanya bei munafikisha 50. Hii nayo tunasema hatutakubali kabisa, hatutakubali kabisa kabisa.
Ngojeni, mumeona bei ya nyanya kweli? Mumeona bei ya nyanya? Yaani nyanya imekuja inapatia nini mayai competition. Inaipatia mayai kombe. Sasa hii prices like wanapambana kivyao tu, wako tu kivyao. Alafu avocado nayo iko tu ligi yake. Avocado inacheza Champions League. Bana. Kwani si tulisema ni mafuta ilipanda bei? Kwani mafuta ikipanda bei nyanya pia inapanda bei? Ama what is going on? Hawa watu wanadili na nyanya, kwani shida ni nini? Hamtaki tukule chakula mboga iko na nyanya? Eh. Hapana. No way bwana. Nyanya bwana, mtuambie what is going on with nyanya. Mayai tungeelewa. Avocado tungeelewa, lakini nyanya. Ah ah. Mimi sasa nyanya nimesema no goes on kwangu. Imeisha.
We need to address this issue. Kuna mtu alisema hapa TikTok venye nyanya za siku hizi haziharibiki, zinazeeka. And now I'm a living testimony. These tomatoes, I bought them 10 days ago. Hapa ilikuliwa na mende. 10 days ago. Na hiyo time yenye nilizinunua zilikuwa zimeiva already. And these tomatoes have been in this house all that long. Hazijaharibika, like hazina nini ile venye the softness ama nini ama the smell or anything. They're just okay. Like they're just fine. Zimezeeka tu, zimekuwa na wrinkles. We should actually know which tomatoes are these ones. What are we consuming in this country? Like, what's going on? I don't think this is no, okay, not that I don't think this is not normal.
Me, I've never understood Kenyans. Ukiangalia vizuri, lita moja ya petroli ni roughly 200 shillings. Na lita moja ya bia it's 600 shillings. And these Kenyans, you never hear them complain when they are paying 600 shillings for 1 liter of beer.
They come to think of it, mimi sijaisikia watu wakicomplain ati pombe imepanda bei. By the way, on a serious note. But again, tukiangalia pia on that evil, tukiangalia on that side, I feel like pombe is something that people take it for fun. Alafu not everybody takes alcohol. So utaisikia ati mtu ana complain kuhusu pombe. But again, lakini hizi vitu zingine zenye like tunatumia sisi wote. Alafu tena juzi pia nimesikia kuna venye pia hadi CD imepanda bei. Hey, serikali, serikali. What? What do you want? Tutasurvive aje bwana? Tutasurvive aje kwa hii nchi yenyu bwana? Unataka tukimbie? Nyanya kila kitu inapanda bei bwana. No, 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 no. Tukue serious guys. Tukue serious. Gas imepanda bei, nyanya imepanda bei, avocado imepanda bei, hadi kitunguu ndio imebaki. So ama tukule kitunguu. Eh? Ni mbaya bwana. Tafadhali tupunguze vitu zingine. Like tu balance hizi vitu guys. Tu balance bwana. Like kama nyanya iko juu, mayai iko chini. Kama mayai iko chini, iko juu, ama basi tumpandishe basi kitunguu. Mwache na hizi vitu zingine zote. Like vitu zingine zenye hatutumii ndio mnafaa mpandishe. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like manze. Alafu if you want to support the channel, that is my tail. I will appreciate with anything that you send. See you in the next video. Goodbye my family. Nawapenda bana.